Mmeshaelewa lakini kwamba kuna design ya huku
Naam.
Naam.
na hapa.
Na ya kati.
Mara nyingi kati kama ardhi inasumbua, yaani kuna au kuna maji, ili tupate balance kuweka vitu labda tofali hivi nini, ili ishikie, lakini hasa huku
Naam.
Chini.
Naam, gogo gogo, naam.
manake nyinyi ndio wahusika, umeelewa?
Jamaa anazidi shamba.
Na ndio maana mimi huwa napata uchungu nyinyi nisipowapata, ndio kwa sababu wenyewe nimepoteza. Wengine hawatafundisha, tafundisha.
Hiyo nakubali hiyo.
Ndefu kidogo mwana.
Wasahibu cheni.
Sogea, sogea kwanza,
Hapo anaingia hapo.
Hapo anaingia mdoni maiti wetu.
sogea.
Hivyo tu aguu hilo.
Sunna hasa ndio hii, umeelewa?
Naam. Naam.
Sunna hasa mwanandani iwe hapa pembeni, umeshaelewa?
Naam.
Naam.
Hii ndio hasa sunna, hii ndio lahad,
Lahd.
imeleka.
Naam.
Ndio.
Hii ndio yenyewe hii. Utaona kiuhalisia ili shimo hili linakuwa halina kitu, na ndio maana mwingine anakuja kuzikwa hapa, kwa sababu atakuja kuingiza tena, atakuwa kwenye ukuta huu. Maana yake hii sehemu hii, ndio maana baada ya muda fulani tunaweza kumzika.
Mtu mwingine.
Wale wataalamu wanaochimba makaburi, anajua hii sehemu haina mtu, hapa tunaweza kumweka mtu. Baada ya muda fulani, maana ule udongo umesha shikana shikana, imeweka.
Naam.
Na nyinyi angalia mfano kama huu, hawekwi huku. Ukimweka huku utasababisha siku akizikwa mwingine zitakutana.
Naam.
Umeshapata?
Naam.
No.
Haya, maiti yetu
Kichwa.
kichwa hiki inakuwa iko hivi,
Naam. Na wabebaji wanakuwa na
eh?
wabebaji.
Ukimuingiza pale unapiga dua pale.
Umeelewa?
Eh.
Naam.
Ni sunna kuwepo watu wa witiri
Watatu.
watatu, watano.
Watano. Naam.
Kwa maana yake kuanzia moja, inawezekana izika mwenyewe ni kichanga tu, haina haja kuingia mtu zaidi ya
Naam. Na mmoja.
Moja.
ataingia mmoja tu, sawa?
Naam.
Naam.
Anaingia mmoja tu.
Mmoja.
Sasa huyu ni mtu mzima, sawa? Wataingia watu kuanzia watatu kulingana na,
Na uzito wake.
Uzito.
sawa.
Naam.
Naam.
Sasa wameshaingia, wameshaandaa makaburi mazingira jinsi yalivyo, sawa. Kwa hiyo hawa wanapoingia, haya, kuwepo watu watatu hapa.
Au hapo.
Wewe ndo shehe huko.
Haya, chukueni,
Shehe mchukue kule. Sana pita huko.
Dua pigeni na dua.
Pita huko.
Bismillah.
mnafunga kwanza,
Wa ala millati
Ah, unafungua na unapiga dua.
fungua kwanza. Dua ni wakati wa kumlaza.
Ah.
Watu huwa wanafanya kimakosa, unakuta wakati ndio inafunuliwa hapa, mtu anaanza bismillah
Wabila.
wa ala millati rasulillah, sawa.
Rasulillah. Naam.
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 Bismillah.
Shekhe, hasa sunna ni mara moja tu wakati analazwa, na mlazeni kwa bega la kulia.
Tu basi. Nakupa Ila kulia milioni hapo ile huko.
Ni lipi? Ni la kulia?
Naam.
Mtu analala vipi?
Sasa hivyo hilo hilo.
Eh?
Hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Hili hapa.
Aya, haya,
Tupa kamba hizo.
Tupa kamba nani?
Hizo kamba unaziacha humo.
umu bismillah.
Na wa ala millati rasulillah.
Millati rasulillah.
Wa ala millati rasulillah bwana.
Rasulillah.
Haya, mweke vizuri, mweke dongo kichwani, katikati,
Wa ala millati rasulillah. Raddi.
Leta ubao. Dongo kwanza.
weka dongo ili kusudi kuweka ila akae vizuri,
Awe madhbut.
sawa.
Huku bado weka dongo huko.
Hapo tumeshaandaa miti iko wapi?
Huko.
Ubao uko wapi?
Dongo shehe unaweza kuweka katikati sehemu nyingine au hapo hapo tu kichwani.
Yaani cha msingi ni kutafuta balance ili maiti ikae,
Kama hivi atulizane.
Ndio.
Na Huyu ndo maiti
Sawa?
Ndio.
wetu.
Yaani kama analalia hivi.
Na ndio maana mara nyingi imewekwa hapo, itawekwa
Ziba. Ah, uone?
Wewe tuzuia sana.
kichwani, miguuni, sehemu hii ya katikati, utafuta balance ili asije akalala hivi.
Katikati na huo.
Hii hapa hii shit itakuwa inasimamia hivi.
Yaani kutafuta kulingana na balance na mwandani wenu jinsi mlivyo kuchonga. Kama ni katikati italazwa tu.
Kama pembeni
Halafu unaweka ubao.
Kama pembeni asimamishwa.
ubao
Ubao wetu hapo.
Haya, weka.
Hapana. Kata ubao.
Imeshaleka.
Uingize tu huo unaenda unauchomeka tu.
Unaenda huo.
Shehe huo huo unaingia huo.
Wewe mkubwa ule.
Unauchomeka huko unaingia bwana.
Ah, wewe mkubwa ule.
Ingia bwana.
Ule mkubwa ule. Auende hata kwa nani ule.
Ah, huo ndo ubao wetu.
Weka ubao.
Kuisaidia.
Bao.
Weka chini. Si wazikaji. Wewe umeshangaa shangaa.
Mkono mingi.
Ehe.
Jinga.
Ubao huo.
Lete majani. Hapa ndio inakaleli hiyo.
Umeshaelewa?
Naam.
Hii tunatoa mfano tu.
Kama kuna ubao lele. Kama kuna ubao tukae.
Umeelewa?
Ndio.
Tunatoa
Mfano.
tayari. Sawa? Kama ni chochote mtakachoweka, taweka, almradi kuweza kwa sawa sawa. Sawa?
Naam.
Kuna nyingine mtoweni.
Weke kati na kati.
Umeshaona, na hii ndio ya sunna.
Ndio.
Kukaa pembeni mwanadamu kwa
Pembeni.
Pembeni.
sasa.
Tengeneze hapa.
Haya. Chimbeni ya katikati. Mazingira ni ya kuchimba mwanadani katikati hapa.
Pia huko pembeni, pia huko.
Wewe usidili na huko, acha nayo. Wewe chimba tu katikati.
Maiti katolewa umemfukia
Kwa sababu na watu wanachimba makaburi kimazoea. Sawa? Si kiweledi kwa mujibu wa taaluma. Hapa hapa. Natosha.
She, tukimweka mwanandani sile shimo linasogea kwa pembeni kidogo
hiyo yenyewe kana hiyo pembeni kule.
Wewe jinjo inaonyesha kichwa chako kigumu sana kuelewa.
eh?
Inaonyesha kichwa chako kigumu.
Hata hapo kati.
Kwani hapo wapi mjijua?
Wewe vipi wewe?
Sawa?
Eh.
Ardhi jinsi ilivyo, hii mara nyingi asili yake kuna dharura. Ardhi ima ina maji au
Mchanga mwingi Mchanga.
ina momonyoka.
Na mwenyewe kando.
Tunatafuta balance. Kawaida katikati ni kwa dharura. Umeelewa?
Naam.
Kawaida mwanandani hasa ni wapi?
Pembeni.
Pembeni.
Pembeni hapo.
Hapa watu wamefanya mazoea kwa sababu ya kutokujua. Watu wanachimba makaburi kimazoea. Hapa shekhi, hapa ni manake ardhi kuna hali fulani haituwezeshi sisi kuja huku. Umeelewa? Haya, wekeni macho yenu. Yaani maana hapo tumeshamaliza kila kitu. Mnaanza sasa. Mbona dua hamna?
Bismillah ala millati rasulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rasulillah.
Na watu inatakiwa hasa mara moja tu.
Allah.
Wale utasikia watu wanarudia dua mara mbili, mwingine mara tatu, mwingine yule anasema.
Kobao.
Sasa hapa unaweka
Ubao.
Nani?
Reli kwanza.
Reli.
Heli.
reli.
Heli. Eka eka.
Na hizi zote ni kwa ajili ya kusaidia tu ule ubao, ili
Uwe madhubuti.
Ukae vizuri. Sawa.
kama inawezekana tu kubandika ubao sawa, na hadi kaka sawa sawa, hakuna shida.
Lete ubao, lete ubao.
Nimeweka
Naam.
Kwani ule ubao wetu mwingine upo wapi? Si wapo.
Chukua kitu nini wakati
Ubao upo.
Wapo babu. Ubao wapo.
Kubwa mkubwa huo.
Leta majani.
Huo huo.
haya. Kwa mazoea yetu hapa, weka majani
Weka majani hapo.
Leta majani.
yote ni kwa ajili ya kustiri ile kule asichafuke.
Changa usiingie.
Wekeni.
Huo jani hilo mwanangu hilo la kibali.
Tumeshaelewa?
Naam.
Na.
Baada ya hapo watu mnafukia na mnafukia
No.
Kidogo kidogo.
Mmeshaona?
Naam.
Chukueni maji yetu kwa sababu ya mazoezi hiyo, sio kwa ajili yako.
Afikia afikia afikia.
Sawa? Hapa tukieni sasa.
Hizo acha tu.
Hiyo acha navyo.
Ile
Hiyo ni ifukiwa kwanza. Yaani wanasema kuweka ushahidi yani kama alama. Unaweka huku na kule mwisho.
Ipo sawa ile shehe vizuri.
Ya kule alama haina shida. Lakini hiyo mbichi.
Ambao unaweza ukachukua.
Na itaendelea kumwombea msamaha
Chukua mti weka hapo.
kwa muda ambao bado ni mbichi. Kama ni kavu hauna faida na yeye.
Na huko na huko na huko na huko.
Kama ile hadithi tuliosoma shehe.
Mti ukiwa ni mbichi unaendelea kumwombea msamaha.
Chukua hapo. Weka na huko.
Ah, kwamba mbichi.
Ah, huku. Kwani shehe si huku moja huku moja huko?
Si huku, ndo huku huku.
Kwa kichwani kwa juu, unakuwa
Au upande mmoja tu?
Yaani maana yake
miguuni.
Kichwani na miguuni.
Pale saizi alipokaa kwenye miguu na kichwa.
tumemzika huko sisi.
Eh.
Tunaweka huko.
Ah.
Hii ndio inaonyesha marehemu yuko wapi.
Kwa hiyo tukimzika kati na miti tunaweka kati.
Watafanya hivi. Hii kona huko.
Ah.
Ataweka hapa, ataweka
Na huko.
Na huko. Ah.
maana yake huyu.
Mboga na katikati.
Lakini mazoea hawazingatii. Akizikwa huku anaweza kaweka kote.
Anaweka tu huko na huko.
Hapa maana yake hii ya kufanya hivi.
Yesu mweke kabisa hapo tuone.
Maana yake hapa tunaweza tukafanya kazi nyingine yote.
Ndio, ndio.
Sawa?
Naam.
Naam.
Na ndio maana kaburi haitakiwi ipandishwe sana.
Ah.
Iwe tu ni wastani.
Kama hivi.
Basi.
Na ile wanaumwagia maji.
Nne. Sheikh, yote mambo ya bidaa. Hii yote mambo ya kumwagia, kwa sababu ya kumwagia maji ya itikadi.
Ustadi.
Kama hamuelewi, wanamaanisha hivi, yale maji yanaenda sikioni.
Asikie.
Ndio maana anaanza kumwagia hapa hapa, anamshitua ili aamke ajibu maswali. Sasa wewe itikadi kama hii ni sahihi?
Hapana.
Hapana, hapana.
Kwanza maji yenyewe yanamwagwa yanafika kwenye sikio?
Hamna.
Uongo. Eti ndio maana wanamwagia maji haya kwamba ili kumwamsha ili asimame ajibu maswali. Sio kweli. Na hapa.